Baba.
Marahaba.
Yaani nimekuja ninatabasamu alafu kuna muda nina huzuni. Kwa sababu nimekutana na kitu ambacho kimeniumiza. Nimepita pale kwa kina Juma pale. Kuna nukia pilau. Kwa hiyo leo nina maswali yangu ambayo yamesababisha nije kukuuliza. Hivi kwa nini sisi pilau atuli mpaka itokee sikukuu? Tena sikukuu yenyewe inaweza ikapita tu shwa. Kula nyama, yani mpaka siku kute umefurahi, yani ukaliona jino lako la mwisho, magego yale. Ndio siku hiyo tutakula nyama. Lakini hapo hapo mara unatuambia leo tusiende nyumbani, kila mtu atafute poli la kulala na daiwa kodi. Tunakimbia mara umedaiwa umeme. Hasa sisi lini tutaishi maisha mazuri eh? Na sisi tutakuwa tunakula nyama, tunakunywa supu asubuhi, chapati mbili, tunakuwa tunakula chipsi. Yaani sisi kila siku ni matembele, yaani kama tumekuwa mbuzi. Matembele, mchicha,
Aya saba, wewe una miaka mingapi?
sasa kwani miaka na hivyo vina
Ah, nakuswalika na wewe una miaka mingapi?
na miaka 20.
Sita 20. Mimi nimefuga mtu hapa. Ah, kuna ufugaji hapa wa watu. Wewe unatakiwa na wewe ujiongeze. Useme baba ama kioka. Unaona? Kila mtu ana bahati ya maisha. Wengine kidogo kufanya kazi, sina kuja chenji, sina kuja na faida. Ni mimi nimehangaika mwanangu, nimehangaika.
Sasa ndo hapo utafute na sisi tule maisha mazuri. Kwani wao wanatafuta wao wanapata wapi?
Kwa mimi nikutafutie mpaka sije kama hizi. Nikutafutie tu, nikutafutie tu, nikutafutie tu. Eh?
Ndio maana zinakuja hizo kwa sababu
Na isa fujo alikufundisha mama yako, ndio mimi nilimtimua.
wewe umemtimua mwenyewe, angekwepo tungekuwa tunasaidia. Una watoto wengi hapa, tuna kazi ya kupishana.
Ah, baada ya kunipa moyo, kunipa nguvu, mnanishambulia. Eh? Mnanishambulia. Kwa mimi naamjua kwamba kichwa kinapata moto. Eh? Sasa mimi nimekosea wapi? Nimekosea wapi sasa? Eh? Wewe mtoto unanitafuta, si ndio? Ah, nakuswalika unanitafuta.
Sasa ndo unalia.
Nakuswalika unanitafuta. Ah, sasa mimi
Baba wewe nimechoka. Mimi mwenyewe.
si unataka nikulani? Unataka nikulani?
Hapana.
Kwani unanifua nguo bora nifue mwenyewe.
Nimekuvua nguo unazo mwilini.
Si ndio ulitaka kunifua wewe? Kwa unaongea maneno gani hapo?
Hapo unanisingizia. Yaani wewe mwenyewe unavua unafungua mkanda nikuvue mimi jamani. Au tatizo umaskini unasababisha akili nazo zinaruzi ujue. Mimi nitakuvua mimi. So ukilia sura inakuwa mbaya. Yaani sasa zote shida hizi.
Ah, nikupe talaka na wewe. Nikupe na wewe uondoke.
Sasa mimi talaka.
Ah, na wewe uondoke.
Mtu kudai haki yake anaonekana mbaya.
Haki yako miaka 20. Haki yako miaka 20.
Sasa si bado nipo kwa baba. Si bado si mtoto akui kwa mzazi. Na sisi tupikie pilau.
Hakuye. Kona mimi nirudi kwa mzazi, usasa mtoto hakuna mimi nirudi kwa bibi yenu kule.
Sasa wewe na hizo mvi za kidevu zote hizo urudi upate nini?
Alafu wewe itabidi twende kwenye DNA nijue wa kwangu au wa nani. Maana sina mtoto wa kuniletea maswali swali ya kienyeji namna hii.
Miaka 20 twende kwenye DNA mzee kweli. Hapa tuweke tu mwafaka, tuweke ratiba ya kula. Wewe jichange change tu Jumatatu nyama mpaka Ijumaa.
Si unanijaribu eh?
Jumamosi na Jumatatu.
Unanijaribu. Ah ah, unanijaribu.
Aha.
Unanijaribu.
Hakuna.
Si unataka mimi nimkosee na Mungu? Unanijaribu eh? Sasa nakwambia kuku akisha totoa tutoto tukipata nguvu hasubiri mpaka tuje tuchumbie ndio aondoe nyumbani. Subiri tu kidogo mwanangu hapa hapa.
Nasubiri kama ni kunywa supu.
Ndio
Hayo vitu ndo kama hivyo, mtu unamchana ukweli, anaelewa, anajua jema na baya, hata akiwa mzazi. Wanasema mzazi asikakose, mzazi.